Msikilizaji wangu, huu ni wasaa mwingine wa kukualika tena katika makala ya katuni ambayo ni mkusanyiko wa katuni nne zilizochaguliwa na mtayarishaji wetu na kuwa sehemu ya ujenzi wa makala haya siku ya leo.
Feel so down, Jabulani, Jabulani. The people sing and dance. Jabulani. There's always just a chance.
Kuyaanza makala haya, mwanakwetu anapiga kipenga chake akiwa amekamata katuni inawaonyesha jamaa wawili wapo katika mashindano ya mbio za riadha. Jamaa mmoja mavazi yake ni ya kijani na jamaa mwingine mavazi yake ni mekundu. Mbio zinapoanza, huyu mwenye mavazi mekundu fulana yake maarufu kama car wash inakamatwa na kiatu kikubwa kama buti la polisi, na hicho kitendo kinampunguzia kasi mkimbiaji huyu mwenye jezi nyekundu, hivyo mkimbiaji mwenye kijani anausogelea ushindi. Huyu mkimbiaji mwenye kijani ni chama tawala, hivyo lazima ashinde hizo mbio za siasa kwa mpinzani wake mwenye jezi nyekundu. Kwa hakika bila uoga, katuni hii inakemea vyombo vya ulinzi na usalama kuacha kuvipunguza nguvu vya mapinzani, na huko ni kuvipa nguvu haramu vyama tawala, na hilo halipaswi kuwa jukumu la vyombo hivyo vya ulinzi na usalama.
We wish that we could say Jabulani, Jabulani. The people sing and dance. Jabulani. There's always just a chance. Jabulani.
Mwanakwetu anaivuta katuni ya pili ambayo inamuonesha mpinzani akiomba kura kwa wapiga kura wake, huku huyo mpinzani kumbe anaungwa mkono na chama tawala, na kumbe hata baadhi ya huduma anapewa na chama tawala. Mwanakwetu anasema kama chama pinzani kinapewa chochote lazima kiwe rasmi kwa mujibu wa sheria, na kama vile ruzuku ambayo ipo kwa mujibu wa sheria iliyopitishwa na bunge na wabunge wetu.
Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Utoaji wa fedha zozote zile kwa siri kutoka kwa vyama tawala kwenda chama pinzani au kwa mtu yeyote yule, hiyo ni hujuma. Maana yake huo pia ni hujumu uchumi. Inawezekana isiwe hujuma kama mchango huo umeombwa hadharani kwa kidugu kufanikisha jambo fulani, kama limeombwa hadharani na kila mmoja anajua. Katuni hii, msikilizaji wangu, inakemea hilo na lisifanyike.
Mtoto wangu nyie, mimi baba yenu, sina nguvu tena ya kuwa simba. Simba ni mkali, aliua baba, akaua mama, akaua kaka, akaua dada. Kula mbakishie baba kula. Kula mbakishie baba kula.
Katuni ya tatu sasa ipo kiganjani mwa mwanakwetu. Hapa kuna jamaa akavaa kofia kaziba sura yake na yupo juu ya tawi analikata, na kuna mama ambaye yupo kando ya tawi hilo. Huyu jamaa hajulikani sura yake, lakini jamaa ni jana dume, limevaa salawili yake vizuri. Huyu mama kavaa viatu vyake vya kokoko na gauni lake refu. Juu kichwani inaonekana kama kavaa kiremba ama hijabu hivi, lakini sura ya mama huyu haionekani. Lakini mama hajulikani sura yake kabisa. Sasa ili jana dume linakata tawi ili mama anguke bila hata aibu. Sasa mama akianguka, fedheha itakuwa kwetu sote. Kwa hakika huyu jamaa aliyejificha sura yake anamtafutia mama balaa kando yake. Sasa kwa nini huyu jamaa anayekata tawi asivue kofia yake alafu alikate tawi hilo huku tunamuona kwa sura yake?
Mwanakwetu anamshauri mkata tawi avue hiyo kofia yake alafu aendelee na kazi yake, lakini hata hiyo kazi anatakiwa kuendelea nayo haina tija kwa mwanamume kumkatia tawi mwanamke, maana mama akianguka kutoka kule juu, fedhea itakuwa kwetu sote, maana mama zetu hao ndio waliotuzaa.
Hiyo yo yo dawa dawa dawa, nilimuomba mchuzi kidogo kanijazia ukawa. Nilikwenda msituni nako kanililio, ningelikuwa na kisu kikali ningemkata mkia. Nilikwenda msituni nako kanililio, ningelikuwa na kisu kikali ningemkata mkia. Nilikwenda msituni nako kanililio, ningelikuwa na kisu kikali ningemkata mkia.
Mwanakwetu anaivuta katuni ya nne na ya mwisho, ambapo kunaonekana watu watatu, mmoja kavaa suti maridadi, mwingine kavaa sare kama ya askari, na mwingine kavaa misupwete yuko juu ya sturi. Maneno yanayosema na mvaa suti akisema mnyonge. Askari anauliza, unamaanisha anaitwa mnyonge au ni mnyonge kweli? Kando huyu jamaa yupo huyu aliyevaa msurupwete kakaa juu ya kigoda tayari kutundikiwa kitanzi. Maskini wa Mungu. Kamba ya kunyongea ambayo tayari askari ameshakabidhiwa. Je, askari atafanya nini? Kwa hakika katuni hii imechorwa na Mtanzania mwenzetu Alwatan Masudi Kipanya. Katuni hii imefanya mwanakwetu kukumbuka mambo kadhaa kwa Tanzania yetu. Kwanza, hukumu ya kunyonga hadi kufa ni hukumu halali kwa mujibu wa sheria za Tanzania, sheria ile katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kunyonga kwenyewe hukumu yake ni kunyonga hadi kufa. Msikilizaji wangu, hii ni sheria halali ya Tanzania mpaka leo, japokuwa kuna kelele nyingi watu wakishawishi iondolewe. Nikiwamo mie mwanakwetu na shauri sheria hii iondolewe. Kwa hapa Tanzania hukumu hii imeshatekelezwa kwa vipindi vinne: wakati wa Mjerumani, wakati wa Mwingereza, wakati wa Mwalimu Julius Nyerere na wakati wa Mzee Ali Hassan Mwinyi, ambapo kuna madai kuwa Benjamin Mkapa hakutekeleza, kuna madai kuwa Jakaya Mrisho Kikwete hakutekeleza, na kuna madai kuwa mama bado hajatekeleza. Baadhi wanaopinga hukumu hiyo wanahoji hasa kwa Mwalimu Julius Nyerere, hasa kwa wale wa Katoliki, kuelekea katika hadhi yake ya kutafuta utakatifu, kwani kanisa Katoliki utekelezaji wa hukumu hii inapinga. Kwa swali ambalo watu wengi wanauliza, inakuwaje katika kipindi cha utawala wa Mwalimu Julius Nyerere hukumu hii imetekelezwa? Na wanadai hukumu hiyo imemchafua mno Mwalimu Nyerere, ikidaiwa baadhi ya marais kama nilivyosema hawajafanya hivyo. Utaratibu wa kunyonga kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa na Jaji mstaafu Joseph Warioba katika ripoti yake ya Tume ya Rushwa mwaka 1996 alisema maneno haya: mtuhumiwa akishatenda kosa, kesi inapelekwa mahakamani hadi hukumu ya kunyongwa. Akishahukumiwa kunyongwa, mtuhumiwa huyo anapewa nafasi ya kukata rufaa mahakama ya rufaa. Alafu akishindwa rufaa yake au yule aliyehukumiwa katika mahakama ya kuu alafu asikate rufaa, faili lake la kunyongwa linabebwa mpaka kwa rais. Kwa bwana au bibi rais, huyu bwana mkubwa akiruhusu, shughuli hiyo inakwenda kutekelezwa na jeshi la magereza. Ili jeshi la magereza la Tanzania bara ambalo lenyewe kwa mujibu wa sheria ndio watekelezaji wa hukumu ya kunyongwa mpaka kufa kulingana na utaratibu wao ulivyo huko ndani ya magereza yao.
Na siku ya tukio jaji aliyehukumu hivyo hualikwa kushuhudia tukio hilo. Ndiyo maana baadhi ya Wakatoliki wanaopinga Mwalimu Nyerere kuingizwa katika mchakato wa kuelekea utakatifu wanapinga vikali. Je, Mwalimu alikuwa hajui msimamo wa kanisa lake juu ya hukumu ya kifo? Na kwa nini Mwalimu Nyerere itia sahihi hati ya kunyongwa kwa baadhi ya watu ambayo inadaiwa kati ya mtu mmoja mpaka 8? Kwa nini Mwalimu Nyerere aliweka mkono wake katika utawala wake? Kwa hakika hilo tuliachie kanisa Katoliki kumpima ndugu yetu Julius Nyerere juu ya hili. Basi msikilizaji wangu, hizo ndio katuni nne za siku ya leo. Ya kwanza ni ile ya mbio za chama tawala na wapinzani inarudishwa nyuma na askari. Katuni ya pili ni ya mpinzani anahongwa na chama tawala. Katuni ya tatu ni ya yule jamaa aliyeficha sura akikata tawi alilokalia mama yetu, na katuni ya nne ni hii ya mnyonge ambayo nimegusia mpaka nafasi ya Mwalimu Julius Nyerere katika hukumu hiyo. Basi msikilizaji wangu, katuni hizo nne ndio na mimi natia nanga katika makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka sana, msimkatie mama tawi lake. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.